Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madadi ya msori, swara tano kupenda uliposikia. Kama utani sini kaanza kuimba, Mungu sasumani nikakutana na simba kanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji.
Okay. Karibu tena ndani ya Focus Digital, Focus Digito.
Kanabinua kama kapo kwenye bodaboda, kananijua kama vile sinataga uoga.
Yes, kwako seneta mpambanaji unayekatishwa tamaa na vitu vidogo vidogo kwenye maisha. Amini kesho yako sio sawa na leo yako. Hii ni Focus Digital, Focus Digito. Tuna exclusive interview na msanii mmoja anayefanya vitu vikubwa katika jamii, ni seneta anayetambulika vizuri katika jamii kwa kufanya mambo ambayo jamii pia ina appreciate. Karibu sana mgeni wangu.
Shukrani sana kaka.
Nafahamu mimi wewe ni msanii na unafanya vitu vikubwa katika jamii. Tupe vionjo kwanza tujue namna gani vipi huyu mtu anafanya mambo
Okay, poa. Yep. One T Ozamoney. Kizuri akitaji haraka na cha kuiba kitaji waraka. Oh baby, ule ugomvi everyday, kwa nini usifute? Au nataka nkupe penzi letu liwe shop. Habari. Bwana One T Ozamoney from Singapore, msanii kutoka Singida. Ni
Imekaa poa poa. Hivi 1T, jina 1T lilitoka wapi au kuna mtu alikubless mganga akasema okay, tumia hii jina itakufaa zaidi?
Of course ile jina nilikaa mwenyewe nikatengeneza, lakini ile jina nimetengeneza kutokana na sifa zangu mimi mwenyewe. Yeah.
Sifa gani inayorelate na 1T?
Mimi ukiniangalia katika upande wangu wa kulia nina timba moja. Timba moja, yani one timber.
Kwa hiyo 1T one timber.
One timber.
Imekaa sasa. Hivi ni nani aliyekushauri ukaimbe mziki au wewe uligunduaje kwamba una kipaji cha mziki?
Katika kuimba imba nikajikuta nina kipaji, lakini sio hivyo tu, kuna watu ambaye wamegundua, yani wamenigundua kwamba huyu jamaa ana kipaji. Yani ndio hivyo wakaanza kunisaidia, kunipromote, kunifanyaje, lakini pia napenda mziki, mziki kama mziki naupenda.
Ni nani role model wako ambao unasema yes, najifunza kitu kutoka kwake?
Role model wangu ni Harmonize. Harmonize miondoko yake napenda na napenda mziki wake pia anavyofanya. Yeah.
Ni wimbo gani ambao kutoka kwa Harmonize ambao mtaje kama role model wako kwamba nikiimba hii kitu huwa najihisi kabisa kama yeye yani?
Kuna ule wimbo wa Never Give Up. Let me tell you my story. Nimezaliwa Mtwara Tanzania, uko kijijini Chitohori, hapa mjini nimezamia. Ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madadi ya msori, swara tano kupenda uliposikia. Kama utani sini kaanza kuimba, Mungu sasumani nikakutana na simba kanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji.
Inatosha. Uko vizuri aisee. Kikweli hata kama mtu unataja kwamba unamkubali na nyimbo yake umeiburuza vyema kabisa. Una mchumba, una mpenzi, una baby, una nini?
Sina, yani sina na sina mpango mpaka baadaye baadaye.
Kwa nini baadaye baadaye? Kwa sababu ukiwa msanii nabii, kwa sababu mna mambo mengi.
Of course nimeamua nifanye kwanza kazi moja kwanza. Unajua nikichanganya mziki na mapenzi, na ukiangalia sisi wenyewe bado damu za moto tutapotea kwa sasa hivi. Ya, mpaka baadaye baadaye kwenye miaka 30 30 hivi ndo naweza nikawa na mchumba au mpenzi. Sasa hivi hapana. Of course.
Aha. Wasema msanii kuwa na mke ambaye na yeye ni msanii, imekaaje hiyo?
Iko poa kwa wengine, lakini kwangu mimi naona haijakaa poa kwa mawazo yangu mimi mwenyewe. Yeah, yani hatuwezi kwenda studio yote, nani atalea watoto bwana?
Nani atalinda familia?
Hamna, itakuwa sio poa.
Aha.
Yeah.
Sasa kwa mfano ukaoa mke ambaye yeye ni video vixen alafu wewe sio msanii, au mtu yupo mtu sasa hivi ana mke ambaye yeye ni video vixen alafu yeye sio msanii wala nini, na anaenda huko wanashika wanafanyaje, wewe unamshauri nini hapo?
Inategemea na malengo bro. Unaweza ukaoa mwanamke kwa ajili ya kufanikiwa, lakini unaweza ukaoa mwanamke kwa ajili ya familia. Yani hapo hayo mawili ndo yanafanya mtu kwamba uoe kwa ajili ya kipi, yani kipi.
Kwamba unaoa kwa ajili ya kufanikiwa na kuoa kwa ajili ya familia.
Yeah.
Nimeipenda sana hiyo msemo. Sasa kuna vitu viwili hapa wanasema kwamba kuna ngongingo na kuna wowowo. Hivi wewe kwa uelewa wako lipi jipi hapa? Yani tuchambue dagaa na chipsi.
Unajua bro, ngongingo na oo ni vitu ambavyo vinapatikana katika sehemu moja. Tuseme ni kitu kimoja, lakini tofauti yao ni ndogo sana. Ngongingo ina mkwara sana.
Ila wowowo inaweza kawa haina mkwara, yani, na sio kila wowowo inaweza kawa ngongingo. Sijui unanielewa bro.
Mimi nakupata.
Yeah, ndio hivyo. Ngongingo bwana ina mkwara wake. Yaani ukiangalia hata mtoto akiwa anatembea kweli, ukiwa unaimba ile ngongingo ngongingo mzigo unakubali, lakini wowowo sio lazima iwe na mkwara.
Kama msanii najua utakuwa na project ambazo mwenyewe umeziandaa na vitu vikubwa ambavyo unatamani ufanye kwenye jamii wajue kabisa upo. Ni vitu gani?
Kwa sasa hivi kwa muda huu hapa nimeandaa single mbili. Single mbili. Nyimbo ya kwanza inaitwa Kona ambaye ni nyimbo kubwa, imesindikizwa na nyimbo ambayo inaitwa Kiwewe.
Aha.
Yeah.
Sasa hiyo nyimbo ya kona, mtu anaweza kaanza labda ni kona za barabarani. Tuelezee kona ni nini, umemaanisha nini kifasihi, alafu baada ya hapo tupe vionjo kidogo.
Kona zilivyo, yani jinsi maudhui ya nyimbo inavyotakiwa kuwa ni kwamba zile kona kona kitandani. Usio na staili moja mwanangu, unabadilika. Yani unakuwa mzembe. Kuwa mzembe tunaweza kusema unakuwa mshamba. Naona sasa hivi huu msemo wa ushamba umetawala sana, lakini badilika, yani kona nyingi, vurugu nyingi ndio maana ya mapenzi. Mapenzi umekaa umetulia, vurugu nyingi ndio poa.
Sasa tupate ile ladha ambayo wewe mwenyewe umeiweka katika wimbo wa Kona, hata mtu akiamua sasa hivi aenda kusikiliza ajue kuna kitu anaenda kukutana nacho.
Okay sawa. One T Ozamoney kanabinua kama kapo kwenye boda boda na katindua kama vile sina tauoga. Ndio hivyo bro, in short.
Aha, imekaa fresh. Sasa umesema umesindikizwa na wimbo wa Kiwewe. Sasa tusikie ile labda sehemu fulani hivi ya Kiwewe kama unaweza ukaitoa hapa live.
Kizuri akinaga haraka na cha kuiba kinaga waraka. Oh baby, ule ugomvi everyday, kwa nini usistop? Au nataka nkupe penzi letu liwe shop? Habari habari ya mapenzi, hatari waweza niua. Utamu wa mapenzi ni kupendwa na yule unayempenda, ila sikutendwa na yule unayempenda. Unanipa kiwewe aya, kinazidi kiwewe aya, unanipa kiwewe we haya,
Kwako Seneta mpambanaji unayekatishwa tamaa na vitu vidogo vidogo.
unanipa kiwewe haya, kinazidi kiwewe aya, unanipa kiwewe we haya.
I say inatosha sana, inatosha. Watu wanasema wasanii wengi mic za studio zinawabeba.
Naam, sio kweli. Ila wasanii wengi kweli wanabebwa na mic, lakini sio wote. Yeah. Ukiangalia kama sauti yangu mzee nikiingizaga kwenye mic hainaga kurudia, yani kuchujwa chujwa sana hamna.
Ndio hiyo hiyo inatoka kabisa.
Sauti niliyojaliwa ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo. Sema kuna watu wengine bwana wanakatisha tamaa sana, mtu anakwambia sasa mwanangu, si bora tu uimbe nyimbo za kusifu, maana una sauti, bora umsifu Mungu akupa sauti nzuri eti. Mtu mwingine anakwambia bwana, kwa sababu mimi jina langu natumia Rama. Sasa Rama si bora usome hata Qur'ani. Ndio hivyo, yani inaumiza, bora usome hata Qur'ani. Sasa unaimba nyimbo za shetani hizi mwanangu, lakini ndio hivyo changamoto.
Changamoto.
Yes.
Wanasema kwamba media za Tanzania haziwabebi sana wasanii ambao wanatamani kukua na chipukizi. Unasemaje katika hili na una ushauri gani juu yao?
Sana, yani media za Tanzania zina support wasanii wakubwa. Na ukienda TV, yani TV nyingi hapo ukiangalia hata yani au nani redioni utakuta wanapromote sana nyimbo za wasanii wakubwa.
Hata redio.
Lakini ukipeleka mfano nyimbo kipindi kile mwaka jana nilipeleka nyimbo Standard Radio Singida. Peleka nyimbo moja, nyimbo ipigwa siku mbili tu mzee, siku mbili.
Alafu baada ya hapo kuisha habari.
Mpaka nikawa nawaambia washikaji, mwanangu, ombeni basi redioni nyimbo yangu ipigwe mwanangu. Umeona inaumiza, yani inaumiza. Mtu unampelekea nyimbo ya kusupport lakini ndio hivyo anakupoteza.
Pia wanasema wasanii nyinyi wenyewe binafsi mnaweza mkaa na umoja, lakini hamtiani tafu, hampigani tafu, hamsogezani mbele, hampeani shavu, kitu kama hicho. Wengine mpaka wanalogana ili mradi huyo asitoke na nini, kolabo hakuna, vitu kama hivyo. Wewe una ushauri gani na unalionaje hili swala?
Unajua bro, sikiza nikwambie. Yaani msanii kutoka level moja kwenda level nyingine, yani ni juhudi kubwa sana amezifanya. Mtu akiangalia alivyo haso kafikia stage fulani, afu ukawa unaenda kuombaomba collab, inaumiza.
Inaumiza kweli.
Alafu unataka yani upewe ile, yani kuwepo na fair. Ingekuwa kuna fair mzee, wote tungekuwa wasanii hapa. Yani ingekuwa wote wasanii wakubwa. Umeona? Wasanii tukiacha hivyo kwamba wasanii hatupendani, yani hatupendani. Yani Uchawi mwingi, unafiki mwingi.
Unafiki mwingi.
Mtu unatoa ngoma sasa, mwanangu hii ngoma ni kali. Lakini akifika kule anasema boya kazingua. Ujinga tu, lakini utakuta na anafanya ujinga ule ule.
Yule yule akalime.
Kwa hiyo hatuwezi kusogea. Mwanangu kama mshikaji kafanya ngoma kali, naambia mwanangu umejitahidi, jitahidi tena. Ukifanya mbaya mchane. Sio unaanza kusifu mwanangu topola sio poa. Ndio hivyo.
Una ushauri gani kwa jamii kuhusu sanaa ya mziki na wanavyoiona, kwa sababu jamii ina mtazamo wake juu ya sanaa ya mziki?
Naweza kusema kwamba mziki ni tuseme ni kama njia ya kufikisha ujumbe katika jamii. Wasichukulie mziki kama ni sehemu, yani kama uuni sijui nini. Unajua jamii inachukulia wasanii kama uuni, lakini sio kweli. Lazima tuwe tofauti na watu wengine, yani tujionyeshe tofauti ya.
Kuleta utofauti.
Watu support
Okay.
yeah.
Sasa tuje hapa kwamba kuna lebo ya WCB labda Konde Gang labda na kwa Alikiba, wewe utachagua kwenda wapi?
Yoyote tutakayo nihitaji nitaenda. Yeah, nitaenda yoyote.
Ili mradi tu jina lisogee mbele.
Hata kitokea lebo mpya wakinihitaji nitaenda.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab? Kwa sababu kama msanii lazima collab ili kupushi sehemu. Ni msanii gani?
Bro, hapa yani wasanii wengi sana nahitaji kufanya nao collab. Yani karibia hasa yani msanii ambaye nahitaji sana kufanya naye kazi. Naweza kusema sio mmoja, naweza kawa wawili watatu.
Basi taja hata wawili.
Nataka nifanye collab na wakuu wote wa lebo. Naanza na lebo ya WCB, naanza na lebo ya King Music, na kuja Konde Gang.
Wote.
Wote nataka nifanye nao kazi, lakini pia ingekuwa poa sana ningefanya kazi pia na Darassa, ingekuwa imekaa poa sana.
Aha, wewe unahisi kwa maproducer ambao kidogo sasa hivi wana jina Tanzania, ni producer gani ambao ungetamani atengeneze mixing mpaka afanye finishing ya kila kitu, yani uwe kabisa mziki wako moja kwa moja, ni nani?
Maproducer wako kama sio wanne watatu. Yeah. Sio kwamba nikianza na producer fulani naonyesha kwamba yeye anamzidi mwenzake, hapana.
Sasa taja mmoja. Kwa mfano kuna mtu nishaye kumuuliza akasema yeye angependa video yake iwe directed na Hanscana. Sasa wewe ungetaka uingize sauti kwa nani? Atengeneze beat, sauti uingize, mambo yakae poa.
Stukizi.
Kwa nini Stukizi?
Napenda tu anavyofanya Stukizi.
Sio Aba, mimi nifikiria labda utamtaja Aba kwa sababu pengine ndo watu wengi wanakimbilia kule.
Watu wanakimbilia pale kutokana na inavyowavuta, lakini pia mimi nakimbia kwa Stukizi kwa sababu pia itakuwa imenivuta. Yeah, yani ndio hivyo. Kila mmoja bwana ana udambu wake ambaye yeye anautaka.
Aha. Sawa sawa. Sasa wakati tunamaliza hapa, mwambie mtu anayekufuatilia ataipataje hiyo ngoma ya Kona, ataiona wapi, na we mitandao ya kijamii, kwa sababu mtu anaweza si anakuona barabarani lakini akawa anakuona kupitia kwenye kioo cha simu.
YouTube kabisa, channel yangu inajulikana kama One T Ozamoney. Utaandika one ya maneno kabisa, utaacha ka nafasi, utaandika T alafu utaandika Ozamoney, Ozamani ya hela. Ozamani, Ozamani. Yeah. Instagram pia anaweza kanifollow pia na vitu vingine vinavyoendelea pale, kama unajua bwana unavyokuwa kwenye mtandao fulani na kuwa unajua vitu gani vinahitajika.
Vitu gani vile?
Utaandika One T Ozamoney au Ramadhani Daffi, Daffi double F I. Utanikuta hapo Facebook, utanikuta kama Ramadhani Daffi pia. Ya, lakini usisahau kwenye nani, kwenye ukiingia kwenye nani YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Lakini utafanya vizuri kama utashare.
Yeah.
Yeah, nashukuru.
Okay, kwako Seneta Mpambanaji usiyekatishwa na mambo madogo madogo katika jamii. Hii ni Focus Digital. Usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Nilikuwa na One T Ozamoney, anafanya vitu vizuri katika jamii, anafanya mziki mzuri. Endelea kumfuatilia, endelea kuonyesha shavu zuri na mambo yatakaa poa poa. Kama unaweza kumuona hapo, mambo ndio kama hivi, tuna shine na Seneta Mpambanaji. Pumia, kubali kutafuta hela, yani hangaika vyovyote vile, ngongingo na wowowo wanajua tofauti zao huko wauni.